And as a party, we are strong. And we know we lost our leader. But we want to thank our members for their resilience. And this ship has been steadied under the leadership of Dr. Oburu Oginga. And as we face the next election, we are facing that election focused and strong. And if we are going to any negotiation table, we are going as equal partners, not as a weaker party. And so we have resolved that we are going to strengthen our grassroots. Tutatembea katika kila kona ya hii Kenya, tuimarishe chama cha ODM. Tuko sahihi na wabunge 100 na tukirudi katika uchaguzi ujao tutakuwa na wabunge zaidi ya hiyo. And if we are honest and strong about our partnership, we will respect each other and respect each other's strongholds. Hiyo tutafanya. Na vile tumesema bila kuogopa, tukienda katika ile meza kuzungumza, kwa sababu what we want to say also clearly, we have decided as a party, and it was decided at the SDC, that we are going to negotiate with like-minded parties, and we gave our party leader the responsibility. The people we are not going to negotiate with are tribalists, watu ambao wanatenganisha Wakenya, wale ambao wanatenganisha Wakenya kwa misingi ya kikabila, watu wa matusi, watu ambao hawajielewi, hao hatuwezi ongea nao. Tukianza na Gachietha na wengine, hatuwezi ongea na hao. Lakini tukienda katika mazungumzo, tutaenda tukijua ya kwamba sisi ni chama kubwa. Na vile tumesema tutazungumza juu ya vyeo ndio, lakini kwanza tutazungumzia pia maneno ya wananchi. Tutazungumzia maneno ya devolution. Tutazungumzia maneno ya economic empowerment for our women and our young people. Tutazungumzia maneno ya human rights in this country. Tutazungumzia maneno yote economic justice. Tutazungumza tukielewa ya kwamba kila Mkenya ako na haki ya masomo, haki ya afya. Hiyo yote tutaweka juu ya meza. Lakini pia ile positions tutazungumza tukisema ni 50-50. Wale wakichukua nusu, ODM pia ni nusu. Wakichukua president, deputy ni ODM. Hivyo ndio tutazungumza tukielekea. Koso nang'o jothurwa? We will defend our party. But we also want to say this. We also want to say this clearly. We also want to say this clearly so that it is understood. The other day, tumeona ndugu yetu mkubwa ambaye pia amekuwa rais wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, amesema Wakenya walifanya makosa hii na makosa ile. Sawa tu. Mimi swali ambayo niko nayo, Mheshimiwa Uhuru, huyu President Ruto alikufanyanga makosa gani? Tueleze tu tuelewe. What is it that he did so wrong that you can never forgive him for? What is it? Sisi tulikuwa na wewe. Tumetembea tukangoje uongozi. Jothurwa nwarito. Nwarito pala. Pala miluongo ni pala mimiyo ji Kasarani cha. Nwarito ndi. Nwarito mwaneno Mino Molo Kanyunja. Nwawacho ni ato gima koro wach mar norem matin ni. Ok kar ulos gino mondo gini otimre nade? Olosre. Aduma wuon Owuor owacho ka ne giwacho ni wadhi wago Chebukati malo kuma ne Chebukati obete cha. Mondo gino okethre, mondo koro land Agwambo. Aduma nosedhi e wiye kucha, an akia ni Aduma ne timo ang'o kucho. Ne gin gi Ledama Olekina, Gorengo bende ni kucho. To an be kago ayudo simu ni koro wadhi watim gicha. Omera wuok awuoka koti. Koti naserwako ndalo 2 pok nadok e ot. Kane warito loch. Aidho ma koti polis omako bad koti moyiecho modongo. Adhi gi koti konchiel ema adhigo kucho. Kachopo malo kucho minaneno ni mae Chebukati mae bondone. Narodho boto Nyasaye ong'uon nane e kanisa. Ma we ka gicha koro osemuoch koro wadhi gadi koro waluwo chien wadhi wabet chien kucho koro warito ni dak koro lendi.
Kwaneno to ng'ato duogo lando mana gik moko nono, pi wang'wa dhi ni kala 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 kala, wacho ni to waduogo gi lwetwa nono. To koro sani Agwambo nyowewa ka koro wan e broad based. Broad based ma wantie ni ochako donjo koro dwa golowa. Koro ma itimo nang'o? Jodalawa, there is no way we can say that we are now in the broad based government. We leave the broad based government and go to the opposition so that we can come back to the government. Does that make sense?